Nataka kusema na mtu mmoja, inawezekana sio kanisa lote, lakini nataka kusema na mtu mmoja juu ya jambo hili. Na Jumapili iliyopita tulijifunza kwa habari ya mahusiano yaliyopotea kati ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukaongea mambo mengi sana, mambo mengi. Leo sitaki kurudi, nataka katika kipengele kile kile cha mahusiano yaliyopotea yao yaliyoharibika kati ya mtu na Mungu niendelee hapo. Amen. Wakati nimeandika sikuwa nimewasiliana na Pastor Patrick, lakini andiko lake la msingi alilolisimamia mwishoni ni Kolosai 1:13. Mungu alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake. Na mimi huku nimeandika hilo kama sehemu ya andiko la msingi katika somo la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi nimekuwa nikipata shida na Mungu, na sasa nimeanza kumzoea vizuri. Kuna wakati ninaandaa ujumbe wangu na akinibadilishia ujumbe, lazima ujumbe alionibadilishia kuna mtu mwingine atasimama kuhubiri. Ninaona zaidi ya mara 10. Ninaandaa ujumbe, ujumbe unabadilishwa, na ujumbe ukiisha kubadilika, lazima kwenye Sunday school atakayesimama atagusia sehemu ya mabadiliko ya ujumbe. Haleluya, watu wa Mungu. Asifiwe sana. Sasa mimi nataka nianze juu kidogo. Tukisoma kwenye ile Kolosai 1:13 inasema, naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Anaposema naye, maana yake huyu ni mwingine, na ambaye kwake tuliingizwa pia naye ni mwingine. Kwa kuna wawili wamefanya kazi kwa mmoja. Bwana asifiwe sana. Anaposema naye akatuingiza kwenye ufalme wa mwana, maana yake aliyetuokoa ni Baba, lakini anayetuendesha kwenye mamlaka ni mwana kutoka kwa Baba. Sasa Baba ni nani na mwana ni nani? Malaika Gabrieli anamsaidia Bikira Maria, anamwambia Roho Mtakatifu atakujilia wewe na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana aliye juu. Kwa kama kitakachozaliwa na Bikira Maria kitaitwa mwana wa Mungu, na aliyezaliwa na Bikira Maria ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mwana ni Yesu na Baba ni Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa kama naye alituokoa, maana yake Mungu alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Olewa kutoka kwenye ajali, lakini ni ngumu kukaa bila kufa tena kwa ajali. Kutoka kwenye ajali ni jambo lingine, na kutokufa kwa ajali ni jambo lingine. Mambo haya mawili hayategemeani. Unaweza ukaokoka kwenye upanga ukafa kwenye ajali ya gari. Swala sio lini uliokolewa, swala bado kuna wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajipima kwa haya nitakayoendelea kufundisha. Jambo la kwanza, Biblia inasema tukaokolewa kwenye nguvu za giza. Lazima tujue giza ni nini na nguvu ni nini, ili ujipime bado uko kwenye giza na nguvu zake au umetoka huko. Lazima ujue giza na maana yake na nguvu na maana yake. Anaposema giza, anaongelea jamii ya siri, secret society. Jamii ya siri ndio giza. Ukiona unacho kibali cha kukaa na mtu mwingine na unamsema mchungaji wako kwa siri, nyie ni watu wa giza. Kwa hiyo kama una tabia hiyo, wewe bado ni wa shetani hata kama upo kanisani. Utaabudu kwenye kanisa.
Lakini wewe ni wa kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Freemason ni watu wa jamii ya siri. Illuminati ni watu wa jamii ya siri, na mtu yeyote wa siri ni sawasawa na watu wao. Kama una uwezo wa kumteka mtu ambaye unaweza kumsikia na kumwambia na bado unamteka, wewe ni wa shetani, maana ni jamii ya watu siri. Yesu anasema lolote mtakalosikia sirini lisemeni hadharani. Kama watu wanasema Shukuru ameiba, Shukuru tunamjua, Shukuru tunaweza kumpata, kwa nini tumpate Shukuru? Ukamwambia Shukuru, nimesikia kwamba umeiba, na kama umeiba kwa nini siache? Ili msikie kusemaje. Lakini kuna mtu anaambiwa Shukuru ameiba, kabla hajamuuliza Shukuru, anaenda kwa Shukuru kaiba, Shukuru kaiba, Shukuru kaiba, Shukuru kaiba, lakini hana uhakika kwamba Shukuru kaiba au la. Wewe ikitokea unakufa sasa hivi, kuzimu ni kweli moja kwa moja, hamna njia nyingine, haipo, haipo, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Giza ni jamii ya siri, watu ambao wanapenda kunong'ona, watu ambao wanapenda kusengenya, watu ambao wanapenda kuteta, watu ambao wanapenda kusingizia, kusema fulani kanitongoza wakati hajatongoza. Hiyo ni roho ya umalaya, roho ya uzinzi na ukahaba, na tutaishughulikia kwa jina la Yesu. Tutaishughulikia kwa sababu tumepewa jukumu la kutengeneza kanisa. Yesu anarudi. Kama uko hapa sitakuacha, labda uondoke ukitaka, lakini ukiwa hapa ipo siku nitawaita mbele wako, na kila mmoja nitamwambia aseme maneno aliyosema, kwa sababu najua karibu maneno ya kila mtu aliyosema juu ya mwingine na juu yangu na juu ya kanisa. Najua Mungu ananiambia na watu wanakuja kuniambia. Siku nitakuja kumuita mmoja mmoja, nataka kutengeneza na Mungu. Kama nimekutongoza njoo hapo useme ulinitongoza. Nitatubu mbele yako na mbele ya kanisa, nataka kwenda mbinguni. Na kama sijakutongoza, usipotubu, upanga wa Bwana na uwe juu yako, ukutengeneze wenyewe ili upate kupona, usije ukaenda kuzimu. Hatuwezi tukalea nyoka tukafikiri tunafuga kambale. Kambale awe kambale na nyoka awe nyoka. Ni bora uamue kuondoka kuliko kubaki wakati unakutafuna kwa siku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya utumishi, utumishi sio kung'ang'ania watu, utumishi ni kung'ang'ania jukumu ulilopewa. Mimi kama ningekuwa nang'ang'ania watu, ni kanisa lingekuwa halitoshi, lingekuwa halitoshi na watu wengi sana. Mpaka wakati mwingine nachoka kupokea simu. Wengi wako Dar es Salaam, wengine nje ya Dar es Salaam, wengine nje ya Tanzania. Ningeweza kila mtu nimwambie njoo kanisani, njoo kanisani, pangekuwa hakutoshi. Sina mpango na kumnunulia mtu, sina mbingu ya kumpeleka mtu, na mpango wa kumfundisha mtu anataka kwenda mbinguni. Ila ukitaka kuondoka, nenda, kuliko utunge uongo, kuliko utunge masingizio, kuliko utunge mabaya, ni bora uondoke mwenyewe kabla sijaamua kukwambia uondoke. Giza ni jamii ya siri, watu ambao hawapendi suluhu, watu ambao kila dakika wao ni watakatifu, wengine ni wenye dhambi. Ana kazi ya kutafuta madhaifu ya mwingine ili akayaseme kwa mwingine, yeye aonekane ni bora. Pumbavu, hutakaa kwa jina la Yesu, hutakaa. Haki ya Mungu, hutakaa, hutakaa. Nimeshachora mstari, yaani mstari hapo mtu akivuka naanza kuita mbele, ukiri mbele za watu unayosema kama ni kweli au sio kweli. Nimeshachora mstari. Bwana asifiwe sana. Sasa kama giza ni jamii ya siri, nguvu ni nini? Nguvu tafsiri yake ni mamlaka.
Authority, mamlaka. Mamlaka inakutiisha kwenye ile jamii ufanye sawa na jamii hiyo inavyotaka, hata nje ya matakwa yako. Kuna watu wanaua, wakishaua wanajuta kwa nini wameua. Kwa nini waliua? Walikuwa kwenye jamii ya siri, ile jamii ikaingiza mamlaka ya kumshinikiza yule mtu afanye kitu kibaya, akafanya bila kutaka. Akishamaliza jamii ile inampenda, anagundua amefanya mabaya, lakini wakati huo ameshafanya. Ndio maana ya nguvu. Kwa Yesu anasema ametuokoa kwenye jamii ya watu hao ambao ni watu wa siri, watu wasiopenda mapatano, watu wasiopenda kusema kweli mtu na jirani yake, watu wasiopenda kuonyana, watu wanaopenda kusingizia, watu wanaopenda kutunga uongo, watu wa hila. Yesu anasema tumeokolewa tutoke kwenye hiyo jamii, na zaidi ya kwamba ametutoa hata nguvu ya hiyo jamii au mamlaka ya hiyo jamii haiwezi tena kutushinikiza kufanya sisi tufanye wanayotaka wao. Yesu ametutoa huko. Kwa kama unafanya hila, unafanya kwa matakwa yako, Yesu amekutoa. Na kama unafanya sio kwa matakwa yako, maana yako bado hujaokoka. Lazima utubu upya. Ndio Injili. Ndio Injili. Ukitaka kupokea magari nenda Japan. Sisi tumekupa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa hayo unaweza kupima wewe uliokolewa. Kama unakaa unateta, kama unakaa unasengenya, kama unakaa unasema uongo, kama unakaa unapiga umbea, umeokoka? Unaweza ukafunga siku 10,000, lakini kama bado unatunga uongo, umeshinda njaa. Unaweza ukatoa sadaka hadi mwili wako uchome moto kwa ajili ya Mungu, lakini kama hujatoka kwenye hii jamii, wewe ni mtu wa kuzimu. Yaani sina lugha nyepesi ya kusema nitakufariji. Sina. Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani wewe. Kuna wakati Mungu akitaka kukuponya hakuletei maneno ya baby baby, hali sweet, hapana. Maneno magumu ukitaka pokea, hutaki pokea, na utafanya maamuzi baada ya kupokea. Kama utabaki na maneno hayo au utaondoka uachane na maneno hayo, hiari ni ya kwako. Hiari ni ya kwako. Bwana asifiwe sana. Paulo alisema jambo moja la msingi sana. Anasema kama mtu wa kwenu hataki kuonywa, na kila akionywa anafanya shingo yake ngumu, mtoeni kidogo, mkabidhini kwa shetani, ili apigwe na shetani, akirudi atanyoka. Paulo anasema, kama Paulo anasema mimi nani nikataze? Kama Yesu anamuita Petro shetani, anamwambia rudi nyuma, mimi nani nikuite malaika? Kwa malaika gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama haupo miongoni mwa jamii ya siri au upo miongoni mwa jamii ya siri, nini kinachokudumisha udumu kwenye waliookoka au urudi kwenye watu wa jamii ya siri? Ndicho ninachotaka kukusaidia sasa. Mtu aliyebaki kwenye neema ya wokovu kweli kweli, anayetii neno la Mungu, anayeshika sheria za Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, ni mtu aliye na utakatifu. Na mtu aliyerudi baada ya kuokolewa akarudi tena kwenye jamii ya watu wa siri, maana yake mtu huyu ni mtu aliyeuacha utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anakaa na wewe anaanza kumsema mtu mwingine, elewa wazi huyu ameacha utakatifu na amerudi kwenye jamii ya watu wa siri. Muda wowote hata wewe anaweza kufanya vibaya.
Anaweza kufanya vibaya. Siku moja mtu mmoja kwenye mitandao ya kijamii alirusha clip ambayo kwangu niliona ni funzo kubwa sana. Dada mmoja wa kizungu alikuwa amefuga nyoka chatu, kamlisha vyakula, kamlisha vyakula, akaanza kumpa panya, anaenda kumnunulia panya, anamwekea yule chatu, anameza, yeye anafurahi, chatu wake anakula, anakula, anakula. Kaanza kumchukulia hivyo, lakini baadaye yule chatu akiwa amekuwa sana, usiku yule dada amelala, chatu akapanda kwenye kitanda, akajinyoosha usawa wa kimo cha yule dada, akaona ameanza kumpita urefu. Chatu akaendelea kula panya, chatu akaendelea kula panya. Siku moja chatu akajaribu kutaka kummeza yule mwanamke. Yule mwanamke aliposhtuka, chatu akatema. Yule mwanamke akafikiri nyoka anacheza na yeye, akaanza kumcheza chezea hivi, kumbe nyoka anataka kummeza. Lile jaribio lilifanyika mara tatu. Mwisho akaenda kwa daktari kumwambia, nyoka wangu ameanza tabia mbaya, sielewi maana yake nini. Mwanzo nilidhani tunacheza, lakini sasa nimegundua sio mchezo, ni kama ni tabia mbaya ameianzisha. Akaulizwa anafanyaje? Akasema usiku anajaribu kunimeza, alafu anaitema akishtuka. Akaambiwa huo sio mchezo, wala hajaribu, anapima uwezo wake juu ya mwili wako kama anaweza kukumeza. Siku akikua akatosheleza wewe kuingia kwenye tumbo lako, ndio siku ya mwisho wewe kuishi kwenye dunia. Una mawili, umpeleke porini kamtupe au muue. Kwa hiyo anasemaje? Kila mtu anayemwamini Mungu amemwamini ili awe na neema ya kushinda kinachoshindana naye, lakini matokeo au uwezo wa kushindana na hicho unategemea kiwango cha imani yako.